Kuna wakati Mungu aangalia hata madhaifu ulionayo. Acha kujihukumu unavyojihukumu. Anachokiangalia ni ile kazi ya msalaba, ilikutoa wapi, ikakupeleka wapi, imekufanyia nini na uko wapi. Ile kazi ya msalaba akisimama akiitazama, anakutetea, anawapiga maadui. Huna sababu ya kumwambia piga, piga, piga. Mungu hahitaji mashabiki kama mbwa, kamata, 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 hahitaji. Kama unanielewa sema amina. Naomba nikupe vitu ambavyo Mungu anatamani kuviona kwenye maisha yako kila siku ya uhai wako ukiwa Mkristo. Cha kwanza, ametupa agizo tupendane. Mgeukie mwenzako mwambie hamna jinsi, unatakiwa kupenda. Mbona umwambii? Haijalishi kero iko kiasi gani. Unatakiwa nini? Hili ni agizo tumepewa na Mungu. Kila akikutazama anataka kuona unapenda. Unapenda kwa pesa zako, unapenda kwa kutumika, unapenda kwa moyo, unapenda kwa muda wako, unapenda kwa namna zote ambazo zinasababisha kuonyesha wewe unapenda. Hili la kwanza Mungu anataka kuliona kwako. Sema amina. Kitu cha pili Mungu anataka kukiona kila siku kwenye maisha yako ni wewe ukihubiri habari za ufalme wa Mungu. Badala ya kupeleka habari za fulani na fulani, peleka habari za ufalme wa Mungu. Hiki kitu tutadaiwa. Unapokosa kupenda, ni ngumu kupeleka habari ya Injili kwa mtu. Ni ngumu kumwambia mtu habari za Kristo, maana ndani yako ya ujazayo ni mengine. Jambo la tatu Mungu analotaka kuliona kila siku, wafanye mataifa kuwa nani? Eh? Kuwa wanafunzi wake. Swali langu, katika haya mambo matatu ambayo kila siku Mungu anayatazama kwenye maisha yetu, lipi angalau umefika nusu? Tunapenda tu kwa maneno. Lini ulipenda kwa matendo? Lini uliwahi kumtembelea mwenzako ukamfanyia shopping angalau ya mwezi mmoja tu kwa mchele, akala mwezi mzima aseme haleluya, kila kipepeta wa Bwana mbariki fulani, Bwana mbariki fulani, Bwana mbariki. Hey, jamani, kama kuna kitu tumepoteza kanisa ni upendo. Miaka ile ya nyuma, wachungaji wa zamani mpaka unafurahi kuitwa mchungaji. Kila mshirika anamfikiria mchungaji wake atafanya nini kwa mchungaji wake. Kanisa la leo linafikiri mchungaji atafanya nini kwa mshirika. Yaani kila mtu kwa uwezo wake na kwa staili yake anawaza nitafanya nini kwa mchungaji. Kila siku, kila mara ameshika hela, hii nitatoa sadaka, hii nitalipa kodi, nitalipa maji, hii nitafanya kitu kwa mchungaji. Ilikuwa ni kila Mkristo yuko hivyo. Na kazi ya uchungaji ikawa nyepesi, wanasimama madhabahuni mioyoni mwao wana amani na wana raha. Leo wachungaji wana hali gani? Mara ya mwisho kumfikiria mchungaji kwenye mapato yako ni lini? Mara ya mwisho kufanya chochote kwa ajili ya mchungaji wako ni lini? Baba yako ni nani aliyekufundisha hizo tabia? Hata usiponifanyia mimi, naweza nikaondoka na kaja mchungaji mwingine. Ni wajibu wako. Mchungaji anaomba, mchungaji anafunga, mchungaji anakuombea mema. Ukipata matatizo mchungaji, mchungaji, mchungaji. Wakati unapopata mema na mazuri lazima umfikirie mchungaji. Hata kama